Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Tunaona Zuchu amemfanyia surprise mamake mzazi Khadija Kopa. Ni kitu ambacho kimependezwa na wengi sana, kimependwa na wengi alichokifanya Zuchu kwa mamake. Amemnunulia gari aina ya Land Cruiser Prado kutoka kwenye kampuni napa credit Trony Motors. Trony Motors bana ni wauzaji magari makali. Sasa tunaona yeye inaonekana ameweka kidogo kidogo, sijajua ama amenunua kwa cash, lakini kwa taarifa ninazozipata ni kwamba hii gari alikuwa ameweka mdogo mdogo kwa ajili ya kuweza kumsurprise mamake mzazi. Hapa anazungumziwa Khadija Kopa, huyu ni malkia wa mipasho. Kwa wale ambao mnafuatilia nyimbo za zamani za taarabu mtakuwa mnafahamu Khadija Kopa. Sasa mwanaye Zuchu amemfanyia surprise mamake na kumnunulia gari aina ya Land Cruiser Prado. Hii ni model mpya kabisa, na hapo inaonekana kabisa kwamba ameandika plate number Kopa, kwa maana ya kwamba hiyo ni gari ambayo atakuwa anaendesha Khadija Kopa kwa katika mizunguko yake ya hapa na pale. Sasa mashabiki wamefurahishwa na alichokifanya Zuchu kumfanyia mamake surprise na kuweza kumnunulia gari aina ya Prado. Ameonyesha upendo wa dhati kwa mama yake, kwa sababu tunaona mziki unalipa, na akaona isiwe kesi aweze kumnunulia mama yake gari kali. Aliandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, naomba niusome. Aliandika, jana ilikuwa moja kati ya siku nzuri sana za maisha yangu, sababu nilitimiza moja ya malengo yangu kwa kumnunulia mama yangu gari ya ndoto zake. Walai kwangu mimi kama binti mpambanaji sio kitu kidogo. Haiko raha ya dunia kama mama yuko kufurahi na hisia, ni hisia ambayo siwezi kuielezea kwa maneno. Alhamdulillah, na waombea watoto wote wenye wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atupe na sisi nafasi ya kuwatimizia wazazi wetu ndoto zao. Namshukuru kwa dhati. Mume wangu ana mchango mkubwa kwenye kila ndoto yangu. Haniachi peke yangu, ala kulipa kwa moyo mzuri na aendelee kukuongezea unapotoa. Amin. Hapo akitaja Diamond Platnumz, akimtaja pale na kuandika kipekee kabisa, akawashukuru hiyo kampuni niliyotumia pesa bila ya kujua hata ofisi zao, lakini mmekuwa waaminifu, mmenichagulia gari na nilivyowaambia ni surprise, basi mmeifanya kwa ukubwa sana. Itoshe kusema jana Malkia hajalala kwa furaha. Hajalala kwa furaha. Ila Kiredio ni shabiki yako bwana, kazi unaifanya kijana. Kwa hiyo tunaona akamtagi pia Kiredio. Sasa tunaona of course ni kitu kizuri, amemnunulia mamake gari ya kifahari. Ni gari ya kifahari, ni miongoni mwa gari za kifahari, lakini pia ni SUV, bonge moja ya gari, lakini pia ni gari ambayo kiukweli hata Malkia akilala akiendesha kiukweli inaonekana inampa heshima kubwa sana. Maoni ya mashabiki, mmoja kaandika mashallah, mmoja kaandika wow, mashallah, hongera, congratulations queen, absolutely beautiful gift to queen mother. Mwingine akasema hiki ni Kifaransa, congratulations Zuchu, your mama is proud of you. Mwingine akasema mashallah, mwingine akasema mashallah, be blessed your sister Zu. Mama, kuna siku nitakununulia kama hii, wote tuseme amen. Bado na ile nyumba mmemjengea Zu, hongera, hongera sana, hongera sana, hakuna kama mama. Mnataka ma zetu waone wamezaa kondoo. Oh jamani, anifanyie wepesi kwa mama yangu. Kwa wengine pia wameonekana kuomba siku moja Mungu aweze kuwasaidia kufanya kama alichokifanya Zuchu. Mmoja kaandika, mama yangu anasemaga nataka yale maprado ya juu juu, ukiendesha yananesanesa, ipo siku na mimi nitafanya. Of course ni magari makali, ukiendesha yanakuwa yananesanesa. Mmoja akasema one day nitakuja mfungulia mama yangu biashara. Mwingine ameweka wish, kwa wish zimekuwa nyingi sana. Alichokifanya Zuchu kimefurahiwa na mashabiki zake. Mmoja sana, bado kuna nyumba, tam jamani, kuna cha kujifunza hapa. Kuna cha kujifunza. Hata wewe nadhani umeona pengine kuna baraka tutazipata. Mmoja kaandika anyway, najiungamanisha na hizi baraka, inshallah one day I'll make my mommy happy. Mmoja ipo siku mamangu naye atacheka kama hivi. Wao namuona Malkia mashallah.
One day I will make my mom proud. TFO, so nice to watch this. Congratulations. Queen Zuchu, you are such an inspiration, a blessing of a Lord. When you honor your parents, you invest in heaven's bank. Wait and see the outpouring of heavenly blessing and more grace upon your life. Keep going, Queen. Nana, we love you so dearly. Congratulations Mama Khadija Kopa. Kwa hiyo wamempa hongera hizo Khadija Kopa. Mungu anipe pesa siku nimnunulie mama yangu hata pikipiki. Mwingine akasema Khadija Kopa, mama mwenye roho yake la kutunze binti yako. Mashallah, tutunzie mama zetu, tuwanunulie vitu kama hivi. Kwa hiyo wengine pia wanawishi nao waweze kuwanunulia mama zao. Of course ni kitu cha kujifunza na kimependwa na wengi sana. Mmoja kaandika bravo Zuchu, I pray for me too so I can fulfill my mother dreams, amen. Maana yake wengine wanasema wanataka kutimiza ndoto za wazazi wao, hasa mama. Raha sana kwa mzazi akifurahi kupata kile anachokipenda kutoka kwa mwanae. Yani ukimpa mzazi wako zawadi ambayo anaipenda siku zote inamfanya ajihisi vizuri. Da, acha nirudishe meno ndani sasa. Hongera Zuchu. Alafu mimi mama ananiomba TV kila siku lakini sijafanikiwa kumnunulia. Dear mama, one day nikipata hela nitakusurprise TV unayoipenda. Mmoja kaandika wenzetu magari mnanunua kama vitunguu. Hii video naona kama mama yangu, yani kaniangalia kama kinyesi na akanisonya. Of course kuna wamama wengine akiona mtoto amefanya kingine kwa mama yake, kwa hiyo anamfanya mwanae afahamu kabisa kwamba naye pia anatamani kufanyia kitu kama hicho. Sasa hii Prado ni ya pesa ndefu. Mmoja akasema ndoto kila mwanamke kumuona mamake na furaha. Congratulations Queen Zuchu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Dear mom, siku moja na wewe nitakununulia zawadi nzuri, lakini wengi wetu huwa tunaishia kwenda kujengea makaburi ya mama zetu sababu hatupo nao tena, lakini kupitia furaha ya wazazi wenu huwa tunajipa moyo na kupata faraja kutokana na furaha zao. Sisi si rahisi kujua, lakini wengi wetu tunafurahia sana kuvuta picha kama ni mama yangu pia, yani unavuta picha kama ni bi mkubwa wako vile. Mwingine akaandika hongera sana, kila ninapoona watoto wanapowafurahisha wazazi wao kwa zawadi au heshima, moyo wangu hujaa furaha. Nimepitia mapambano mengi katika maisha yangu nikidumu katika jitihada zangu bila kupumzika, nikitamani siku moja nami niwafurahishe wazazi wangu, ingawa kuna muda nadondoka katika utafutaji na anguka, sifiki malengo, ila ndoto yangu ipo pale pale, nipate kwa sababu ya tabasamu na fahari kwa wazazi wangu. Ninajua kila jitihada, kila sala na kila sadaka ya dhati ni sehemu ya safari hii. Leo natoa hongera sana kwa Zuchu kwa moyo wako wa shukrani na upendo kwa mama yako Khadija Kopa. Umeonyesha kuwa baraka za wazazi na sala ni nguvu kubwa zaidi. Mungu akijalia, siku yangu itafika na nitashuhudia tabasamu la wazazi wangu iking'aa kwa furaha na kuridhika. Hii ndoto si ya mali wala heshima ya dunia, bali ni upendo wa kweli, shukrani ya dhati na thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Amin. Naomba niishie katika hiyo comment section, dondosha maoni yako kisha na subscribe.